Haya jamani, new story. Watu wanajiuliza kwa nini kasema new story, story mpya. Mwenzenu nishakuwa mzungu sasa hivi. Akitaka mtu tubishane Kiingereza hapa paka asubuhi. Basi. Jamani, msisahau kushare. Shareeni ili mimi nilete nyingine kwa haraka. Mbona nyinyi hamuelewi? Nataka nilete nyingine mchana. Ila juhudi zenu ndo zitamfanya mimi mfanyaje niweke. Basi. Baada ya misukosuko yote hiyo, nilikuwa na hela. Ukiacha nilichozowapa wazazi na mimi nilikuwa na hela. Mjumbe akanishauri, kwani usisome? Kwa sababu na mimi wazo la kusoma nilikuwa nalitaka, nikasema sawa. Kweli nikaenda kuomba shule. Nazunguka na mjumbe, sio na mama, mjumbe ananisaidia. Naenda kwa mjumbe, tukaenda Magumbasi. Tukaanza Kikomwanga. Kikomwanga nikakataliwa. Sielewi sababu ya kunikataa. Nikaja nikapelekwa wapi? Magurumbasi. Magurumbasi wakanikubalia, nikasoma Menkwa. Menkwa najiona mkubwa sijui, lakini nikakuta mibaba njemba. Hii huyu naye kaja kufanya nini sasa hivi? Basi tukasoma pale, namshukuru Mungu nilifaulu, nikaingia sekondari Nguva, nilipangiwa Nguva. Nilikuwa na rafiki yangu huyo, tulikuwa wawili. Shule nzima ndo tulipangiwa huku Kigamboni ndani ndani. Basi tukaenda tukawa tunasoma. Kwenye kusoma nikamaliza vizuri tu form 4. Vizuri, nikaanza chuo. Hapo ndo kizaazaa kilipoanza. Baba anaanza chuo, si unajua usmart chuo. Sister du wewe, mablazameni kama wote chuo. Jamani nyinyi chuo nyinyi. Haya, nikasoma chuo mwenyewe, nikaa naenda narudi. Nilikuwa nasomea masuala ya umeme. Umeelewa? Pale ulikuwa unaruhusiwa kusoma kozi mbili, chuo cha msaada. Msije mkajua nimelipa hela, chuo cha msaada. Unapelekwa pale unasoma, utoe hata shilingi 10, uniform zako tu. Na fomu utachukua kwa mjumbe, labda utoe shilingi 2000, ilitoka hiyo nafasi. Na mjumbe mimi akaniacha. Hii mjumbe mpaka sasa hivi nikaa kama rafiki yangu. Kuna muda mpaka ngatamani jina lake niliandike kama baba badala ya kufiwa sasa. Kweli nilivyoanza chuo mambo yakawa mengi. Kunata mimi. Umeelewa? Nilikuwa nasomea kombi mbili. Nilikuwa nasomea mapishi, wenyewe wanaita hotel management. Kwa hiyo nikawa nasomea na masuala nini ya umeme, hizo wiring za kufunga ndani kwa mfano hivi vile. Basi. Kwenda kwenda nilisoma miezi 7. Nikawa najihisi mabadiliko. Sasa mabadiliko yalitokea. Mimi kumbe nilikuwa nina mimba. Na mimba ile ilikuwa ya mtu wangu. We nitakuzibua mbao, toka huko chumbani nenda katu. Mitoto yenyewe ndio hii tunaizungumzia, isoka kutulia. Tuna historia zao kibao. Lakini haitushukuru. Tunaambia tulia. Wengine wajifunze, wasiteleze kama sisi, lakini haielewi. Fatafata tu nyo. Basi. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo. Sasa nilipopata mimba nilikuwa na wapenzi wawili. Mimi sifichi mwenzenu. Bora mtu unione mjinga, lakini mwenzenu nishajifunza. Sasa hivi utaniambia nini kuhusu mahusiano mimi? Sawa, hamna mjanja, lakini nimejifunza. Nilikuwa na watu hao wawili. Mmoja asiyesoma chuo. Asiyesoma chuo alikuwa ndio mtu wangu permanent. Sasa kwa sababu nilivyomaliza form 4, nilivyokaa nyumbani siku mbili tatu, ndio nilikuwa mtu wangu huyo. Lakini huyu wa chuo mpya. Umeelewa? Basi. Nilipopata mimba mimi nilijua hii mimba kabisa ya nani? Ya huyu mtu wa nyumbani. Sasa huyu mtu wa nyumbani akawa ananiogopa mimi kuhusu mwanafunzi. Lakini mimi mpaka nikawa namsisitizia, mimi mwanafunzi wa chuo, usiogope, twende tu nyumbani, watu kunini, mimi siwezi, akawa anaogopa. Yule mtu wa nyumbani akaniuliza, akaniambia bwana, nitakutafutia hela ukatoe. Kutoa mimi katika maisha yangu sijawahi na nahofia nitafanyaje? Nikaona hapana. Huyu mkaka ananifuatilia, subiri nikampe, nikimpa nisingizie. Basi nimekaa mimba ina mwezi na kadhaa. Yule mkaka akaniomba kweli, tukawa tunapiga piga story. Tena hata kuniomba kwa kunilazimisha, aliniomba kidogo tu, mimi mgumu. Nashangaa yeye alikuwa mwepesi. Aliniomba kidogo tu, nikaenda kwa siku ya mvua tukatoka wote chuo mpaka kwao. Kwao waya kweli akanidonoa. Kunidonoa nikasema hapa hata sicheleweshi. Nikanasubiria wiki ipite nimwambie. Mimi nishajijua nina mimba. Nikamwambia we kaka, mambo, tukawa tuna chati chati, anaitwa Ima. Anambia bwana mwenzako mimi nina mimba. Mimba? Sasa tutafanyaje? Anambia hamna cha kufanya, nina mimba, kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia da. Sawa tutaongea. Kaambia sawa. Huku naendelea kumchagiza huyu bwana, kwa hiyo tunafanyaje? Mimi sitaki kutoa, na wewe utatoa. Mimi sitaki kulea. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hapana. Yeye akawa jiamini, anasema Wewe hiyo mimba sio yangu, kwa sababu mtu niliachana naye muda mrefu, afu tulivyokuja kurudiana ndio hiyo ikatokea mimba. Kwa hiyo yeye imani yake ikaniambia hapana, huyu kaachika huko ndo kaja kuleta mimba, kumbe wala ilikuwa mimba yake kabisa. Nikamwambia bwana, sio kesi, kama mtu kama kukataa sawa. Umeelewa? Ona huo mchezo unavyokwenda kucheza wa hatari. Haya. Sasa baba ilipoelekea ndo amshiamshi mushkeli kaanza hapo mpaka majuto mpaka malizi. Mama we, nyie msisikie watu tunapitia machungu, chunguzeni watoto zenu vizuri. Haya. Tunaendelea jamani. Msisahau kunini. Hapo kwenye YouTube yangu jamani, hapo juu kuna YouTube. Follow me, subscribe YouTube channel yangu kwa sababu soon naama huku. Nahamia huko, nishaambiwa nihame huku. Alafu huku kuna kula MB nyingi. Shachoka.